Saizi ni ngumu. Anaweza kujua siri hiyo ni Mungu peke yake. Unawaza nini? Moyo wako unataka nini? Unasema nini na moyo saizi? Mungu anajua. Na karama hiyo pia ameishusha kwa watumishi wake, kwa sababu Mungu huyu huyu ndiye anayeshusha baraka kwa watu, na karama pia Mungu anashusha kwa watu. Kwa hiyo ukimwona mtumishi wa Mungu anafanya anakuprophesy, maana Mungu amemshushia neema ile ili ajue yale yaliyokuwa kwako. Na akikwambia basi mara nyingi unakuwa unapokea uponyaji na vitu vingine. Zaidi ya mtu mwingine kujua ni Mungu peke yake. Wewe huwezi kufahamu. Kwa hiyo akili ya mtu anayo mtu mwenyewe. Mawazo ya mtu anayo mtu mwenyewe. Kwa hiyo unachokiwaza hapo saizi ni wewe mwenyewe unakiwaza na moyo wako na akili yako. Ukiwaza kununua gari ni mawazo yako, lakini mtu mwingine hawezi kujua. Ukiwaza kujenga gorofa ni akili yako, mwingine hawezi kujua. Ila Mungu anaweza akajua, kwa sababu Mungu hana siri na huwezi kumficha Mungu hata kidogo. Kwa chochote utakachokifanya, jua Mungu anatambua. Hakuna siri kwa Mungu. Lakini mwili wako ukitaka kufanya kitu ni kitu rahisi sana. Hapana shaka hiyo inaeleweka vizuri kwamba mwili wako ukitaka kufanya kitu utafanya. Pale hakunaga siri. Ila kile kilichoko ndani ya kichwa chako, ndani ya moyo wako ni siri ambayo unayo wewe. Mwingine hawezi kufahamu. Tunajifunza nini? Tunajifunza kuwa watii mbele za Mungu. Haya yote haya yanayokuja sijui nini na nini na nini, yote haya yanapita. Kama we ni mtii utavuka salama. Lakini kama sio mtii huwezi kuvuka salama. Ukweli nawaambia wana wa Mungu, tukiwa watii mbele za Mungu utavuka salama. Hata ushike Biblia hii ukatembea nayo usiku na mchana, ukalala nayo kitandani, ukaenda nayo kazini, kwenye biashara, popote pale, lakini kama hauna utii kwa Mungu ni kazi bure. Unaweza ukakesha usiku kucha mpaka asubuhi, unapoteza muda pasipokuwa na utii mbele za Mungu. Nothing. Tuwe watii kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Amen. Mungu ametubariki, tuko salama. Sema tuko salama. Wiki iliyopita tulifanya ibada hapa, tulizungumzia kuhusu haya magonjwa. Hata kuzungumzia ugonjwa kwa sababu sio sehemu yetu. Wanaozungumza ugonjwa si corona, si corona, si nini, wacha wazungumze. Sisi hatuko sehemu ya kuzungumza ugonjwa wa corona. Tulishazungumza wiki iliyopita kabla hata ugonjwa haujakuja tufahamu. Lakini Mungu akatupa neema kujua kwamba Tanzania hata kama ugonjwa utaingia hakuna atakayepoteza maisha.
Amen.
Na nilisema ndoto ambayo Mungu alinipa, ndege ya Tanzania inaruka kaisha katikati ikaanguka, alafu hakuna mtu aliyekufa. Manake kwamba hata ugonjwa ukiingia hakuna atakayepotea.
Amina.
Kwa hiyo sisi tuko salama. Kwa hiyo hatuna muda kuzungumza ugonjwa huo. Sisi tunamzungumza Yesu Kristo Mnazareti, mwana Mungu aliye hai.
Amen.
Ambaye ndiye mponyaji, ndiye mkombozi katika maisha yetu.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Tumeweka maji pale kiutaratibu, lakini sisi tunamtumania Mungu. Amen. Menawa. Menawa maji. Menawa. Pigie Yesu makofi. Kule ni utaratibu uliowekwa na serikali yetu, lazima tutii mamlaka iliyowekwa. Amen.
Tuketi.